Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Tafakari ya Siku. Ni siku mpya ambayo Bwana ametupa na neema yake imetosha kwetu hata tuko wazima siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo unayekwenda nasi katika tafakari ya leo. Na katika tafakari ya leo Bwana ametupa kutoka katika Mathayo sura ya 17 mstari ule wa kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Basi Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari yetu ya leo inatuzungumzia ni jinsi gani ambavyo Yesu alivyogeuka sura yake baada ya kutembelewa na Musa na Eliya. Kuna mambo ya kutazama ya msingi katika tafakari ya leo. La kwanza ni utembeleo ambao Musa na Eliya walimtembelea. La pili, kwa nini Musa na kwa nini Eliya? Kwa nini Musa na kwa nini Eliya? Kwa nini asiwe mwingine kumtembelea? Kwa nini hao wawili? La tatu, tunaangalia, tunaona nini kilitokea baada ya utembeleo huo. Nini kilitokea baada ya utembeleo huo? Ama nini kilitokea wakati wa utembeleo huo? Wakati na baada ya utembeleo huo wa Musa na Eliya. Tunaona kwamba katika utembeleo huo wa Musa na Eliya kumtembelea Yesu, kuna kitu ambacho tunakitazama kwamba hawa watu wawili, tunajaribu kurudi sasa kuangalia historia ya huduma yao. Historia ya huduma yao, tunamuona Musa aliongoza taifa kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, japo hakumaliza kazi. Tunamuona Eliya alimthibitisha Mungu wakati wa kipindi cha Ahabu kama mfalme. Kipindi hicho Israel walikuwa wamepotoka. Jezebel alisimama akachukua, yani tuseme kwamba alichukua manabii, aliwageuza mioyo manabii wakamwabudu Baali. Sasa kwanza tunaona utembeleo, hawa walimtembelea kutokana na kazi ambazo walifanya walipokuwa katika huduma zao. Kwa hiyo tunaona kazi walizofanya zinafanana na kazi aliyokuja kufanya Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa sasa Yesu alikuja Kwa kusudi la kututoa utumwani, kututoa utumwani, kutupeleka katika uzima, kutuingiza katika uzima. Kwa hiyo kututoa utumwani na kutuingiza uzimani. Na kutuingiza wapi? Uzimani. Sasa kama anatutoa utumwani na kutuingiza utumwani, Musa alikuja kusema naye. Alo, Farao alibana sana watu. Alo, kulikuwa na ugumu kutokuamini kwa watu, mpaka ikafikia mahali nikafikia, nilipata hasira mpaka nikawageukia wale watu. Anamtia moyo Yesu kwamba anatakiwa asimame. Kumbuka Yesu alikuwa amevaa mwili. Tunaona Eliya alimthibitisha Mungu na alimthibitisha mpaka Mungu akajithibitisha mwenyewe, naye aliwajibika kumhakikisha, kumwonyesha Yesu kazi ambayo alifanya kutokana na hali ilivyo, kwamba jamani, Jezebel alikuwepo, ile roho ilikuwepo inatenda kazi, watu wanageuzwa, hata manabii waligeuzwa. Nilipata tabu kipindi hicho, nilipata shida, wakageuzwa, wakageukia Baali. Sasa Yesu, simama. Kweli watu watageuka, lakini watageuka tena, watamgeukia Baali. Nilikaa nikafundisha mimi manabii, lakini wakamgeukia Baali, wakamtia moyo, wakasema naye. La pili, tunaona kwa nini Musa na Eliya, ndio tunazirudi tena kwenye kazi zao. Tunaona kazi aliyofanya Musa, kazi aliyofanya Eliya ndiyo kazi aliyokuja kufanya Yesu. Eliya alisimama kuvunja madhabahu ya shetani, kumthibitisha Mungu wa Israel. Na Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b anasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa hiyo Eliya alikuwa na makusudi. Namba tatu tunakuta alikuwa na makusudi ya kuja. Namba tatu tunakuta nini kilitokea baada ya utembeleo huo? Nini kilitokea? Hapo ndio tunakuja kukuta kwamba kilichotokea ni kwamba uso wake ukang'aa kama jua. Aligeuka sura mbele yao na uso wake ukang'aa kama jua. Mavazi yake, yani aligeuka sura, alafu uso ukang'aa, mavazi yakang'aa, mavazi yakawa meupe kama nuru. Na tunajifunza nini katika haya? Tunajifunza ya kwamba hakuna aliyetembelewa na Bwana, hakuna aliyekutana na Yesu akaacha kubadilika. Hawa walipokuja, badiliko la sura, mavazi yalibadilika. Aliingia kwenye mtazamo mwingine. Tazama kilichoendelea. Mstari wa 4 anasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuweko hapa. Ukitaka niambie, we niagize tu, mimi nitajenga vibanda vitatu, cha kwako, cha Eliya na cha Musa, tukae hapa hapa. Lakini alipokuwa anasema hayo, wingu lilikuja jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti katoka katika lile wingu na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu mwingine yoyote ila Yesu peke yake. Eliya ameenda, Musa ameenda, amebakia Yesu peke yake. Hawa, kilichotokea baada ya Musa na Eliya kuja, tunakiona kwa Yesu kuna mng'ao, badiliko la sura, kwa maana sura mpya inaingia kiutendaji. Lakini tunaiona tena nini kilitokea kwa kina Petro. Kina Petro walinogewa, wakataka wabaki hapo. Na hii ndiyo inayotokea kwetu sisi kanisa. Inapofika wakati Mungu akajitokeza kwako kwa njia yoyote ile, badiliko linatakiwa lionekane kwako. Anapojitokeza kwako, lazima sura ibadilike, lazima mtazamo ubadilike na kila kitu kibadilike. Usiwe kama Petro ukataka kubaki hapo. Unapotaka kubaki hapo, umeharibu. Petro alitaka kuharibu. Ukishaanza kunogewa na yale ambayo yako yaliyojitokeza kwako, kwa maana Mungu kujifunua kwako, umefunga ukurasa wa kupanda. Bwana akatokea, wingu likawashukia, akawaambia, huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Acheni mambo ya kujenga vibanda vya Musa na Eliya. Wao walikuja kwa ajili yake, na Mungu anaweza akaleta mtu kwa ajili ya kukusimamisha wewe, lakini sio ubaki hapo na usimtazame huyo mtu. Leo hii watu wamegeuka kuwa miungu, wanatazamwa na watu kwa sababu tu alimponya mtu huyo, Mungu alimtumia akamponya. Elekeza macho yako kwa Yesu, yeye ndiyo mweza wa yote. Kwa hiyo hawa wakaambiwa, alo, msikilizeni huyu atakachowaambia. Wale walikuja kwa ajili yake kumtia nguvu yeye, na wewe wale wanaokuja wanakuja kukutia nguvu wewe ili usonge mbele uendelee, usijenge kibanda hapo ukakaa. Kwa hiyo leo watu wamebaki mahali wakifikiria ya kwamba ndio salama yao. Hakuna usalama katika kubaki hapo, bali ndio unafunga mlango. Tafakari yetu ya leo inatufundisha ya kwamba unapokutana na Mungu kupitia neno lake, neno linapokuja kwako leo limekuja kwa ajili gani? Limekuja neno la aina gani? Liko kwa ajili ya kukusongeza mbele. Kwa hiyo usibaki hapo. Kanisa limekwama kwa sababu wamejenga vibanda. Bomoa hivyo vibanda na usogee mbele. Kama ulishajenga kibanda kwa ajili ya kukaa ukajiona wewe ni mtu wa dhehebu fulani, ukajiona wewe ni wa mtu fulani, wewe ni wa mtumishi fulani, hao watu Mungu anawatumia kwa ajili ya kutupandisha juu. Kwa hiyo wewe chukua kile ambacho wanachokupa, waheshimu kama watumishi wa Mungu, ni wazazi Mungu ametupatia watubebe, lakini neno la Kristo ndio linatakiwa kukupandisha wewe ngazi. Usiliache neno ukatazama mtu, libebe neno ndio litakupeleka mahali ambapo unakotakiwa kufika, hatimaye ukaurithi ufalme wa Mungu. Tafakari yetu inaishia hapo leo, na imetufundisha kumtazama Kristo, kumlingana Kristo, kumuona Kristo katika maisha yangu. Kila itwapo leo lazima ni muone katika maisha yangu, maana neno limesema msikieni yeye. Lazima nimsikie yeye kupitia mwanadamu, nimsikie yeye kupitia mafundisho kanisani, nimsikie yeye kupitia ninapotafakari neno, nimsikie yeye kupitia ninaposoma neno, nimsikie yeye mtu anaposema na mimi, nimsikie Kristo akisema, ili niweze kutoka, kwa maana kila kinachokuja kwangu kimebeba kusudi, na natakiwa kusudi hilo linitoe mahali niliko linipeleke ninakotakiwa kwenda. Hii tafakari wacha Mungu atutendee leo. Wengi tumejenga vibanda na leo tukavibomoa. Wengi tulikuwa tayari kutaka kujenga kibanda na usitishe, usijenge, kwa sababu utakwama. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, na leo umesema nasi kupitia tafakari yako hii. Na kwa tafakari hii twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi, na utukufu wako Mfalme ukatende kwetu, jinsi ambavyo umekuwa pamoja na Musa na Eliya Hata wakaweza kufanyika kuwa faraja kwa Yesu katika kazi. Na sisi Baba, kama ulivyokuwa na Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, basi na Bwana akafanyike faraja kwetu, akafanyike faraja kwetu. Roho wa Mungu kama alivyoweza kumbeba Kristo Yesu na kutembea naye, akafanyike faraja kwetu, ili tukaweze kukua na kusimama kwa utukufu wako Baba. Yale ambayo tuliyoyatenda kinyume na mapenzi yako, tukajenga vibanda, tukabakia mahali, nikaona nina cheo, nikaona mimi ni fulani, nikaona mimi ni fulani, ikanizuilia mwendo wangu. Nabomoa kibanda hicho leo. Tumekubali kubomoa vibanda hivyo leo. Tunaomba Bwana ukatembee pamoja nasi, tukakusikia wewe kila itwapo leo, ili maisha yetu yakang'are, yakakue, yakapande toka utukufu hadi utukufu, na hatimaye tuweze kufika katika kile kimo cha cheo chako sawasawa na neno lako katika Waefeso sura ile ya 4. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, na kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu sasa mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.